Mambo vipi?
Poa, vipi? Kwako.
Leo umependeza.
Asante sana.
Kitambo. Nimemisi kusikia uchambuzi wako namna unavyojua soka jamani. Shabiki wa Young Africans.
Tunaongelea mpira, tuchambui, tunaongelea mpira.
Ndio, napendaga na enjoy.
Asante.
Tuambie, dakika 90 leo kwa Young Africans umezionaje dhidi ya Pamba Jiji?
Zilikuwa ni nzuri, lakini dakika 45 Young Africa tujacheza mpira ambao tumezoea, mpira draft. Tulikuwa tunaona mpira inaenda ni long balls, mpira haikutulia chini, lakini kuna baadhi ya sababu zikafanyika, umeona kaingia Dumbia, kuna namna ambavyo mpira ulikuwa unachezwa draft na tukaenjoy mpira ambao tumezoea. Yeah.
Unafikiri ni nini haya Young Africans leo imefanya wacheze mpira wa namna hiyo hasa kipindi cha kwanza?
Hapana, ni jinsi ambavyo mpinzani alivyokuja, umeona walikuwa wana press man to man, wanafika miguuni, kwa hiyo hapakuwa na namna yote ya kucheza show off game. Lazima upeleke mbele mpira iwakute watu wa mbele. Good luck, mabadiliko yakafanyika, benchi la ufundi waliona kitu ambacho hakiko sawa na tukapata matokeo.
Namna ambavyo mwalimu anakuja na mfumo wa sasa hivi amekuwa naamini kila mchezaji na anasema kwamba mchezaji anachokionyesha kwa mazoezi ndicho anachokipanga. Wewe kama shabiki unatazamia nini?
Tusizunguke tu. Young Africa kocha hajapata first 11. Kwa hiyo tuendelee kuwa pole mpaka tutakaposikia kikosi na tukaiona.
Bado haijapatikana.
Exactly, bado haijapatikana kwa sababu unaona leo anaweza akacheza na huyu, kesho akaanza mwingine. Kwa hiyo sisi yeye atakavyopanga, atakapo approach game, sisi tunapokea. Kikubwa kwamba baadaye unajua mpira una phase mbili, phase ya kwanza na phase ya pili. Phase ya kwanza kama haija work out ulichoenda kukieka, phase ya pili ika work out, tunapata matokeo, ndo kilichotokea leo.
Kwa hiyo namna ambavyo anapanga kikosi yupo kwenye kutafuta kikosi first 11 na si kwamba Young Africans na kikosi kipana.
Hatuwezi kusema kwamba anatafuta first 11, lakini kauli yake anayejitahidi mazoezini ndo atakayempanga. Hata wewe Young Africa this time ukipewa hii timu, huwezi kuniletea first 11 kwenye muda mfupi, huwezi kuniletea first 11.
Kwa nini?
Kila mchezaji unayemuona ni top cream. Niambie ni safu gani ambayo Young Africa haina top cream player? Ukianza kwenye sehemu ya backline kuna top cream players. Ukija safu ya kati ushambuliaji, viungo, tuko na top cream players. Kwa hiyo hata kama ni wewe, hutoweza kuipata first 11 kwa muda mfupi ambao umepewa timu.
Kiwango cha Dumbia ambaye anaimbwa sana, anapata tena nafasi kucheza, pengine tunazungumza ni namna gani?
Undefined player, anapiga penetrated pass zinafika kwa mtu husika. Unaona jinsi ambavyo anahamisha uwanja kutoka left kwenda right na pasi zote zinafika. Kwa hiyo mimi sina shaka na Dumbia ni undefined player.
Kuna kauli moja wanasema Maxi Mpia Nzengeli akija na ujumbe uwanjani anakuwa mchoyo sana, na hiki kitu kimekuwa kinaonekana mara kadhaa.
Hakuna mchezaji ambaye anacheza safu ya ushambuliaji sio mchoyo. Kwa hiyo hawa wanaosema waseme, lakini Max score. Yeah.
Okay, sasa mimi nikutakia kila la heri.
Asante.